Nabii anasema katika utabiri wake au unabii wake wa mwaka 2025, kwanza kuna mfungwa ataachiwa huru. Dunia itastaajabu mfungwa huyu kuachiwa huru. Hajatuelezea ni mfungwa yupi, yupo kwenye nchi ipi, ni Tanzania, ni Uganda, ni Marekani, ni Holanzi, hajatuambia. Lakini kuna mfungwa ataachiwa huru, dunia itastaajabu. Katika unabii wake wa pili mwaka huu anawajua watakaochukua fomu za kugombea urais kwenye chama tawala CCM na kwenye vyama vikuu vya upinzani, na mshindi anamjua, ila hajamtaja nani mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2025, nani atachukua fomu kwenye vyama vya upinzani. Katika utabiri namba 3 anasema kuna siku Tanzania kwenye mwaka huu wa 2025 internet itakatika. Think Tanzania wote tunajua kwamba internet kukatika ni sehemu ya maisha yetu. Internet kila siku inakatika. Hajawa specific kwamba internet itakatika lini, mtandao upi na kwa wakati upi, mwezi upi, mwaka gani, tarehe fulani. Hajawa specific kwenye hilo. Sasa katika kizazi hiki cha kwetu cha karne 21, je, bado kuna unabii? Bado kuna manabii wa ukweli wanaotabiri au kutoa unabii unaotoka kwa Mwenyezi Mungu? Hilo ni swali na kuachia wewe. Pili, sifa za unabii wa ukweli ni nini? Sifa za unabii wa ukweli ni one, lazima uwe accurate na specific. Lazima unabii uelezee unaelekea kwa nani, tukio lipi litakalotokea, lini, wapi, muktadha wa unabii. Lazima uwe accurate na specific. Lazima unabii uwe na backing, yani reference ya maandiko. Yani unapoutoa unabii wako lazima uutoe kulingana na maandiko kwenye kitabu fulani. Mfano, naweza ukasema kulingana na maandiko kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 10 mstari wa 15 hadi 17. Unapokuwa na reference backing ya maandiko, ndio unapata uhalali wa kutoa unabii ambao unabii una reference au backing ya maandiko. Swali kubwa ni je, kwenye kizazi hiki kuna manabii? Na hao manabii wanaotoa unabii ni unabii wa kimungu wenye uhalisia wa maisha au unabii huo hauna uhalisia wa maisha?